Taifa Stars ya koki silaha zake kwa mara ya mwisho. Kocha Etienne Ndayiragije asema wanajeshi wako tayari kuiangamiza Guinea ya Ikweta.
Maandalizi yanaendelea, tuna imani kuwa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri.
Kamati za hamasa Taifa Stars za wataka wa Tanzania kuujaza uwanja wa Taifa ili kuchagiza ushindi.
Muhimu ni kuhakikisha kwamba tunajaa kesho.
Napenda sana kufika kuona mechi za timu za taifa kwa sababu kila mtu yani tuko pamoja.
Maandalizi ya CECAFA ya wanawake yazidi kupamba moto. Kilimanjaro Queens kamili gado, huku Zanzibar Queens nayo ikiwasili.
Tunachosubiri ni kuona filimbi inalia ili tuanze kuapply yale ambayo tumejifunza kwenye mazoezi katika muda wote wa maandalizi.
Naam, ni Novemba 14. Karibu katika makala yetu ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Omary Katanga na tuanze moja kwa moja na taarifa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Leo jioni imefanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2021 dhidi ya Guinea Ikweta utakaochezwa kesho saa 1 jioni kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije amesema kikosi chake kipo tayari kwa kusaka alama tatu muhimu wakiwa nyumbani.
Tumejiandaa na wale ambao tumeita niona wote wameripoti, wako vizuri, hakuna shida na morale ya timu iko vizuri. Tunashukuru Mungu up to now kwa maandalizi yanaendelea, tuna imani kuwa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri. Tunahitaji ni kwenda tena. Kwa hiyo tumejiandaa, ni race ni ndefu, kwa hiyo tumejiandaa kumaliza vizuri. La msingi ni kuona tunafuzu, tunafika tena AFCON. Hilo ambao tumejiandaa from the beginning up tutamaliza tuhakikisha kuwa tumepata hiyo qualification. Mabadiliko kikosi ni jambo la kawaida kwa sababu ni timu ya nchi na tunapanga kutokana na kile ambacho tunaona kuwa kitatuofa matokeo kwa sasa. That's why tuna train. Ingelikuwa hakuna kubadilisha wala hatungekuwa tunafanya mazoezi. Tungeweka tu kikosi kinakuja tu siku ya mechi kwa sababu ni kile kile. Lakini ikiwa tunaandaa ni kutokana na pinzani tumeona vipi na tunahitaji kujua nani yuko tayari kwa huyu muda ili kuhakikisha kuwa timu inafuzu.
Kwa upande wa shirikisho la soka la Tanzania TFF kupitia kwa katibu mkuu wake Wilfred Kidao amethibitisha kwamba maandalizi yote ya msingi yamekamilika, huku akiwataka Watanzania kujitokeza kwa wingi kesho katika uwanja wa Taifa kuwapa hamasa wachezaji.
Sisi kama TFF tumefanya maandalizi makubwa kwa ajili ya mechi hii, kwa maana ya maandalizi yote ya kiutawala, waamuzi wameshafika na wachezaji wetu wapo kambini kwenye hali nzuri. Wakati mwingine watu wanachafua hali ya hewa. Niseme uongozi wa TFF unaongozwa ndugu Wallace Karia toka ingie madarakani, moja ya mambo makubwa ambayo umekuwa unajitahidi kufanya ni kuhakikisha kwamba masuala yanayohusu wachezaji yanakuwa yanakaa vizuri. Hata juzi wakati naona mtu mmoja akachafua hali ya hewa, nilikuwa nasikitika kwa sababu ndio siku ambayo tulikuwa tumetoka kuwalipa posho wachezaji wote wa timu ya taifa, sio posho ya ndani tu, mpaka posho ya Tunisia. Yaani siku anaandika, sisi tulikuwa tumeshalipa posho mpaka siku ya Tunisia tarehe 20. Kwa maana ya wachezaji afya zao ziko vizuri na maandalizi mengine ya kuhusiana na mchezo wa kesho yamekaa vizuri. Kwa hiyo tunaamini tu kwamba kwa sapoti ya Watanzania basi Mwenyezi Mungu atajalia kesho tutashinda. Lakini nimalizie kwa kusema kiingilio ambacho kimewekwa ni kiingilio rafiki, kwa naamini Watanzania wengi watajitokeza kwenye mechi ya kesho.
Naam, wakati huo huo kamati ya hamasa ya Taifa Stars ikiambatana na kamati ya hamasa ya waandishi wa habari za michezo hii leo imezungumza na waandishi wa habari. Kubwa zaidi ni kuhamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi zaidi kuujaza uwanja wa Taifa.
Muhimu ni kuhakikisha kwamba tunajaa kesho, kwa sababu mimi naamini kabisa kabisa wachezaji wetu hawa wakiona ile crowd ya watu 60,000 pale watajiona deni walionalo. Na nimepiga hesabu zangu nyepesi ambazo siku zote huwa nazipiga na Mungu anajalia zinakuwa correct. Points 9 za nyumbani una chances za asilimia zaidi ya 75 ya kufuzu. Kwa hiyo wewe ni duo dai, hakikisha yoyote anayekuja hapa. Kuna wakati nitumia lugha fulani hivi ya kukera watu walikunielewa, hata aje Barcelona. Nilikuwa na maana kwamba sisi hapa wewe lazima ufungwe tu, iwe mbivu iwe mbichi, upigwe uondoke. Ndio nilikuwa nani fikra yangu hiyo. Sikuwa nasema Barcelona ni bora kuliko klabu yangu, hapana, lakini nilikuwa unawaaminisha watu kwamba tunaweza. Yes, Taifa Stars hata ikija Brazil kwenye AFCON hatoki. Yes, ukishawaaminisha wachezaji ujue inayoingia nyie kwenye ubongo, kuna wakati wachezaji bwana kweli bwana hapa hatoki mtu. Inaingia Watanzania wote wanaingia.
Kuna umoja. Napenda sana kufika kuona mechi za timu za taifa kwa sababu kila mtu yani tuko pamoja. Na kama Manara alivyosema, kumbe ana akili eh? Nilikuwa sijui. Mimi napenda wanawake. Niongee wazi kabisa, nisifiche. Katika utafiti uliofanya, kuinua mchezo wowote inabidi wanawake wahamasishwe waende uwanjani, na ndio maana kwa muda mrefu sana nilisema wanawake waingie uwanjani. Unaona, kuna mechi moja ilichezwa Cambodia na Iran, na mara ya kwanza katika historia ya Iran waliruhusu wanawake kuingia. Iran kafunga ngapi? 13 bila, fujo sio misa. Kwa mimi najitolea, ninao hapa, nitoe kabisa hiyo hela. Mimi natoa, nanunua tikiti 100, nimkabidhi mzee hapa, tikiti 100 special kwa wanawake. Unaona sasa, sio nyewe wanawake mliomba, nyewe tayari mnaenda lazima kikazi, eh?
Mchezo wa Ijumaa siku ya kesho dhidi ya Equatorial Guinea. Unajua, bahati nzuri tumefuzu AFCON iliyopita na njia ambayo tulitumia kuifuzu nafikiri inakwenda kutufundisha nini tutakachofanya kwenye safari hii. Tunakumbuka mchezo wa kwanza kabisa wa nyumbani dhidi ya Lesotho ambao tulitoka sare ya bao 1-1, namna ambavyo matokeo yalitugharimu katika safari yetu mpaka siku ya mwisho. Ile pressure ambayo tuliingia katika michuano ile, nafikiri tuna sababu ya kujirekebisha kwa maana ya kufanya vizuri katika mchezo wetu wa nyumbani. Bahati nzuri zinafuzu timu mbili kwenye makundi na hesabu rahisi kabisa, ukichukua alama 9 katika uwanja wako wa nyumbani unakuwa katika advantage kubwa ya kufuzu. Kwa hiyo naamini kila Mtanzania anajua umuhimu wa pointi 3 za nyumbani ambazo tunacheza na Equatorial Guinea. Ni nafasi yetu kama wachezaji wa 12 ambao tutakwenda jukwaani kwa ajili ya kuongeza hamasa kwa wachezaji.
Tunayo slogan ambayo imetengenezwa na wenzetu wa kamati ya waandishi wa habari ambao tuko pamoja katika hamasa, wakasema twenzetu tena AFCON 2021. Tena maana yake ni kwa sababu sasa tumeshakwenda, hii itakuwa tena na tena. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kuisaidia timu yetu tuende tena. Mshabiki ni mchezaji namba 12. Uwanja ule ukiwa haukujaa, wale mabwana wa Equatorial Guinea watajiona kama wako kwao. Lakini wakija wakiona umejaa na vile vitochi vyetu inaonekana kama shetani yule wa jicho moja, wale watu wataogopa. Kabla tu ya kuanza mchezo, ukiangalia ule umati unaweza ukatishika. Na sio umati tu, lakini tuwajibike katika kushangilia na kupiga kelele sana ili kuchagiza ushindi kwenye timu yetu.
Nayo timu ya taifa ya Guinea Ikweta imefanya mazoezi yake ya mwisho usiku huu kwenye uwanja wa taifa Dar es Salaam, tayari kabisa kuivaa Taifa Stars hapo kesho. Benchi la ufundi la timu hiyo limesema wachezaji wapo tayari kwa changamoto ya kucheza na Tanzania ili kuzisaka pointi 3 za ugenini. Guinea Ikweta na Tanzania zipo kundi J la kuwania kufuzu AFCON 2021 sanjari na mataifa ya Tunisia pamoja na Libya. Na tuangalie pia taarifa kuhusiana na michuano ya CECAFA ambapo timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Bara Kilimanjaro Queens imeendelea na mazoezi ya kujiandaa na michuano hiyo ya CECAFA inayotarajiwa kuanza Jumamosi hii uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Masudi Lihenye mwanahabari wetu alikuwepo katika mazoezi hayo na hii hapa ni taarifa yake.
Timu ya taifa ya wanawake Tanzania Bara Kilimanjaro Queens kikiendelea na mazoezi ya mwisho kujiandaa na mashindano ya CECAFA ambayo yanatarajiwa kufanyika nchini Tanzania jijini Dar es Salaam kuanzia Novemba 16 ambayo ni siku ya Jumamosi. Tanzania Bara wanatarajiwa kufungua mashindano hayo na South Sudan wenyewe wakiwa wenyeji wa mashindano haya. Mashindano haya yanafanyika nchini Tanzania ikiwa baada ya Tanzania Bara kushinda mashindano hayo mara mbili mfululizo, hivyo kwa mwaka huu ikitokea wanashinda inakuwa ni mara tatu mfululizo na kombe hili wanalichukua moja kwa moja. Tumepata fursa ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Bakari Shime, na hapa anaelezea maandalizi kwa ujumla wanachukuliaje na namna gani ambavyo wamejipanga kuhakikisha kombe hili linabaki nyumbani.
Kila kitu kiko tayari, tumejiandaa kwa takribani wiki 4. Tumeanza wiki 2 za kwanza, then tukawaruhusu wachezaji waende wakacheze michezo ya ligi, na tukarejea tena kwa wiki 2 za mwisho hizi ambazo Zinakwenda kumalizikia leo. Kwa hiyo kwa upande wa maandalizi kila kitu kiko vizuri, maandalizi yamekamilika, timu iko tayari kwa asilimia 95 na tunachosubiri ni kuona firimbi inalia ili tuanze kuapply yale ambayo tumejifunza kwenye mazoezi katika muda wote wa maandalizi. Kila mtu anatakiwa kutamba nyumbani kwake, kwa hiyo si jambo zuri kutokufanya vizuri nyumbani. Kwa hiyo tunacheza mashindano nyumbani, tumeshinda mara mbili mfululizo nje ya nchi, kwa maana mara ya kwanza Uganda, mara ya pili nchini Rwanda, na mara hii ya tatu tunakuja nyumbani. Na kwa bahati nzuri ni tumekuja nyumbani kihistoria, historia kwa maana kwamba endapo tunashinda kikombe hichi kinabaki kwetu moja kwa moja, kwa maana ni mara ya tatu. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaamini Watanzania watakuja kutusupport. Kwa hiyo vijana wangu lazima wajue kwamba wale kuja kuwasupport ni wazazi wao, ndugu zao, Watanzania wenzao. Kwa hiyo waongeze kujiamini, waongeze ari ya kufanya kazi, na mwisho wa siku naamini kabisa watafanya vizuri.
Na kwa upande wa timu ya taifa ya wanawake ya Zanzibar, Zanzibar Queens imeondoka leo visiwani Zanzibar na kuwasili jijini Dar es Salaam tayari kabisa kushiriki katika mashindano hayo ya CECAFA ambapo itafungua dimba dhidi ya Burundi Novemba 16 kunako uwanja wa Azam Complex. Kikosi hicho cha wachezaji 20 na viongozi 6 kimeagwa hii leo na katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa Zanzibar ZFF Mohamed Ali Hilali. Taarifa zaidi na Naima Haji kutoka Zanzibar.
Akizungumza na kikosi hicho, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF Mohamed Ali Hilali Teddy amewasisitiza wachezaji hao kutunza nidhamu katika mashindano hayo ili waweze kuiwakilisha vyema Zanzibar.
Haitakuwa vyema kusikia kwamba timu kutoka Zanzibar ambayo inafahamika Zanzibar, ukaieleza tu Zanzibar, kila mtu anaifahamu Zanzibar ndo nchi gani au ndo kisiwa gani, kwa maadili, nidhamu na taratibu nyingine. Kwa hiyo haitakuwa na picha nzuri kusikia timu ya wanawake ya Zanzibar imeonyesha utovu wa nidhamu mkubwa ukilinganisha na timu nyingine, ambapo sisi kinyume na sifa ya nchi yetu. Hiyo itatuhuzunisha na tutakuwa wanyonge kidogo, hatutakwenda vifua mbele.
Kwa upande wa wachezaji wamewatoa hofu wa Zanzibari na kuahidi kuipeperusha vyema bendera ya Zanzibar.
Tunachoomba kwa Watanzania na Wazanzibari kutuombea. Sisi tuko wachache sana, tuko 20, lakini wao nyuma yetu ni wengi. Kwa hiyo tunaomba support. Kwa hiyo tunakuelekea ni kwenye mashindano, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tunaomba tuombe dua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah tutapata kile ambacho tunachokihitaji.
Mpira hauna tofauti, sheria 17, kiwanja pitch size, kwa hiyo wanaenda na miguu miwili, tunakwenda na miguu miwili. Kile kinachotakiwa kupaswa kufanyika uwanjani tutakifanya. Makosa ni jambo la kawaida, binadamu wote anakosea. Kwa hiyo mpira ni mistake, ukikosea ndo unapofungwa. Sasa sisi tunakwenda kwa hatuendi, hatusemi tunaenda kulipa kisasi, tunakwenda vile ambavyo tumejipanga sisi wenyewe.
Kwa mara ya mwisho Zanzibar ilishiriki katika mashindano hayo mwaka 2016 na kutolewa katika hatua ya makundi huko nchini Uganda. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Naam, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na baadaye tutarejea tena kwa ajili ya kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Usiondoke. Na mtazamaji, tumerejea tena katika makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Bado uko nami Omary Katanga, na tukimalizia taarifa kuhusiana na mashindano ya CECAFA ni kwamba kwa upande wa timu ya taifa ya wanawake ya Burundi imeendelea na mazoezi yake leo asubuhi katika uwanja wa Karume, Dar es Salaam, ikijiandaa na michuano hiyo ambapo itatupa karata yake ya kwanza dhidi ya Zanzibar Jumamosi hii kunako uwanja wa Azam Complex. Kocha msaidizi wa Burundi Belize Aninazwe amesema kwamba wamejipanga kupata ushindi dhidi ya Zanzibar na kuvuka katika hatua ya makundi.
Kesho kutwa machi ya Zanzibar tuko tayari. Yaani hapa hakuna ekipe hakuna timu mbovu, tumekuja tumejitayarisha tucheze tu kama kawaida. Hatutadharau timu au wataona kama hii timu ni kubwa kushinda ingine, hapana. Tutacheza tu sisi tunacheza. Tunataka tutoke sasa mwa magroup, tutumike vizuri kwanza magroup kisha tupite tusonge mbele. Hizi siku mbili bado jua haijawa kali. Si wamekuwa wametuambia kama jua ni nyingi, ila bado naona mazingira angali mazuri. Labda kesho pakibadilika, lakini mazingira yakibadilika tutaendana nayo hivyo hivyo.
Naam, na sasa tuangalie kivumbi cha ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambapo mabingwa wa ligi hiyo Simba Sports Club leo wameendelea na mazoezi ya asubuhi katika uwanja wa Gymkhana Dar es Salaam wakijiwinda na mechi zao zijazo za ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Katika mazoezi hayo wachezaji 11 wamekosekana kutokana na kuwepo kwenye timu zao za taifa zenye majukumu ya kimataifa. Nahodha John Bocco amekuwa sehemu ya mazoezi hayo sanjari na Ibrahim Wajibu Migomba, Francis Kahata, Walker da Silva na Shomari Kapombe. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu anaeleza maendeleo ya mazoezi hayo na wao wacheza mchezo wao unaokuja dhidi ya mafandi wa Ruvu Shooting.
Tuna upungufu wa wachezaji takriban 10, 11 ambao wapo kwenye national teams na wengine waliokuwepo wamebaki, ambao tunaendelea na session yetu kama kawaida kujiandaa na ligi hii ambayo inaendelea dhidi ya mechi yetu na Ruvu Shooting. Wachezaji wote waliokuwepo wote wako vizuri kwa maana ya kwamba wote tunaona ambao wamebaki wachezaji takriban 18 kama sijakosea, ambao wote wapo. Mchezaji ambaye hayuko fiti kwa kiasi kikubwa ni kapteni wetu peke yake John Raphael Bocco ambaye anafanya mazoezi ya kawaida, lakini waliobaki wengine wote wanaendelea vizuri na kwa maana ya kwamba fitness yao imerudi kama kawaida, na tunategemea kwamba tunapoelekea kidogo kidogo, Mungu akijalia, wanaweza kuwa fiti zaidi kwa ajili ya kuingia katika mashindano katika mechi zinazofuata. Tunaiheshimu Ruvu Shooting, ni kweli ni mojawapo ya timu ambayo inaweka challenge sana katika vilabu vikongwe, maana tunaita vilabu vikongwe, lakini ukumbuke kabisa katika wachezaji ni kama wote katika level za uchezaji ni kama wanategemeana au wanafanana. Kwa maana hiyo ni kwamba tunategemea itakuwa ni mechi ngumu, lakini Mungu akijalia tunajiandaa vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunaweza kupata point tatu.
Kaka wa bondia Hassan Mwakinyo, Hamisi Mwakinyo, ambaye pia ni mwalimu wake wa mazoezi, amesema kwamba yeye ndiye aliyemshawishi mdogo wake kuingia katika masumbwi baada ya kubaini kwamba ana kipaji kikubwa sana. Kutoka Tanga, Mariam Shedafa ana maelezo zaidi.
Hamis Mwakinyo amesema kuwa mdogo wake yuko vizuri kutokana na mazoezi ambayo anafanya, hivyo anaamini bondia Anel Tinampay atapigwa dakika za mapema.
Pambano ni gumu, lakini kwa kuwa tumejiandaa vizuri na mpinzani wetu tushajua mbinu gani ambayo tunaweza tukutumia tukampiga. Kwa hiyo nahisi halitokuwa na ugumu sana. Mchezaji tunayecheza naye ana rekodi nzuri na ni mzoefu, lakini bondia wetu Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye wa maajabu, ana nguvu za ajabu sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba yule ni mvumilivu kama tunavyoambiwa, lakini naamini kama atakutana na ngumi moja ya Hassan anaweza kutoka nje ya mchezo na tukamaliza mechi siku hiyo hiyo.
Na hapa nikataka kujua makuzi ya Hassan Mwakinyo katika mchezo wa ngumi.
Alikuwa akiona mimi nikicheza naye akahamasika, lakini hakujionyesha moja kwa moja kwamba anataka kucheza ngumi. Ni kwamba alikuwa anaibia alafu anafanya pembeni peke yake. Sasa kwa muda tukamwona kwamba da, huyu ana nguvu za ajabu, nikamshawishi kwamba aingie katika ngumi moja kwa moja, na matokeo yake basi akawa ni bondia wa maajabu. Kila mechi anayopangwa nayo anashinda.
Miongoni mwa watu ambao nimezungumza nao leo ni pamoja na aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Makorora, Mwalimu Kijangwa, ambaye amemfundisha Hassan Mwakinyo, na hapa atatuelezea kwamba Mwakinyo alikuwa ni mwanafunzi wa namna gani, lakini pia nini matumaini yake kuelekea kwenye mtanange wake tarehe 29.
Mwakinyo alikuwa ni mwanafunzi wa kawaida anayependa michezo. Hii ya ubondia imekuja baada ya familia yake, kuna kiongozi wao katika familia ambaye ni kaka yake. Hapo ndipo akaanza naye kuibuka na kupenda kazi ya ubondia. Ni kijana mpole, mcheshi, anayependa vijana wenzie.
Baadhi ya wadau wa ngumi nao wakatoa maoni yao kuelekea pambano hilo.
Mimi ni mdau wa ngumi, nimetoka Dar es Salaam kuja hapa kuangalia nani kambi ya Bwana Hassan. Naona sikuridhika tu kusikia kwenye vyombo vya habari na nini, kaona ngoja nije moja kwa moja nije nimshuhudie, na kweli leo ni siku ya tatu nipo hapa. Kuja kushuhudia na nimeridhika na mazoezi yake, maandalizi yake kiujumla. Naona performance ipo vizuri tu, sio mbaya. Kikubwa tena mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwa rekodi yake ni bondia, si wa kubezwa wala si wa kudharauliwa, ila tu rekodi yake haitutishii. Ngumi si rekodi, ngoma itakavyopigwa na utakavyoicheza. Mimi nacheza siku hiyo mara utangulizi, nadhani ni supportment card. Nacheza Royal Jafet tu, nimwambie ajiandae vizuri.
Atampiga mtu. Mazoezi yake ni magumu na ni mazuri, na mazoezi yake hana tabu kabisa. Anachukua mazoezi, anajituma kama punda.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Baraza la Michezo la Majeshi Tanzania limekutana visiwani Zanzibar kujadili matayarisho ya michezo ya majeshi yatakayofanyika mwaka ujao. Wajumbe wa BAMATA wamepiga kambi huko Zanzibar, ambapo pamoja na mambo mengine watajadili pia changamoto mbalimbali ikiwemo kubadilisha baadhi ya vipengele vya katiba.
Nia na madhumuni ya kikao hichi ni kuandaa na kutengeneza roadmap kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya majeshi kwa mwaka wa 2020. Kwa sasa hivi tunapanga roadmap ya michezo, lakini eneo rasmi la michezo itafanyika wapi hatujapanga, isipokuwa tuna mapendekezo ya michezo hii kufanyika hapa Zanzibar, aidha kufanyika Mwanza. Kwa hiyo kadri vikao vyetu tutakavyoendelea, Tutaamua kwamba michezo hii rasmi ifanyike mkoa gani.
Baada ya michezo ya majeshi ambayo yalimalizika BAMATA iliyofanyika Dar es Salaam, ni kikao chetu cha mwanzo tumekutana hapa na madhumuni makubwa ni namna gani tunaweza kujipanga katika michezo ijayo ya mwakani, na vile vile kufanya marekebisho mbalimbali ambayo yanahusu katiba yetu. Kwa yale mambo ambayo tunayahisi yanataka kubadilishwa, tutakuwa katika mjadala tukiingia ndani baada ya hapa kuzungumza na nyinyi. Na nia na madhumuni ni kuboresha mchezo wetu wa BAMATA. Kama mnavyojua, michezo hii ndio inatoa wachezaji bora wa timu zetu za taifa Tanzania, na wachezaji wote ambao wameweka rekodi katika nchi hizi ni wale ambao wametoka katika vikosi majeshi ya ulinzi na usalama.
Uchaguzi mkuu wa chama cha cricket Tanzania TCA unafanyika Jumapili wiki hii katika ukumbi wa Uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mgombea nafasi ya mwenyekiti Premji Pimdoria amesema endapo atachaguliwa atahakikisha analeta mabadiliko na kuinua mchezo wa cricket hapa nchini. Naye mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti Shahidi Dhanan amesema ameahidi kuleta vifaa na kupeleka mchezo huo kwa jamii zaidi, hasa katika maeneo ya shule za msingi.
Tunamwambia kama miaka 20 tumeona haina mabadiliko. Sasa naomba kwa mchezo ya cricket tupandishe juu kwa nchi yetu na watu yote pia tunaomba zaidi zaidi makoani, watu wa makoani pia aje wapige kura, na sisi tunamwambia kama kwa hakika tutalete mabadiliko kwenye cricket.
Sisi kiujumla tunachohitaji ni mabadiliko. Tunahitaji cricket ijulikane, ijulikane Tanzania, ijulikane dunia kwa nje kwamba Tanzania kweli inacheza cricket. Sisi kwa sasa hivi kama Tanzania tunajulikana kwa ajili ya mpira, na kwa uwezo wetu na kwa interest ambayo watu wanayo ya kucheza huu mchezo cricket Tanzania wapo zaidi, na kweli tukija ofisini tunaweza tukaleta mabadiliko mengi sana.
Na mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada katika makala haya ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omary Katanga, kwa niaba ya wenzangu, uwe na usiku mwema.